Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu yu mwema, haleluya. Mungu yu mwema, haleluya. Yu mwema, Mungu yu mwema, haleluya. Oh Yesu mwema, nimekuona. Yesu mwema, haleluya. Haleluya. Mungu yu mwema. Ya hata sasa u mwema, Mungu mwema, haleluya. Haleluya. Mungu mwema. Haleluya. Ilikuwa juzi, ikawa jana, hata leo wewe u mwema. Mungu yu mwema. Haleluya. Mungu yu mwema. Haleluya. Umenitoa mbali, ukanileta hapa. Wewe ni mwema. Haleluya. Mungu yu mwema. Haleluya. Haleluya. Ninaimba, ninasifu wema wako wa ajabu. Haleluya. Oh, unatupenda, unatujali, wewe u mwema. Haleluya. Mwema. Haleluya. Mwema. Haleluya. Umetenda, unatenda, wewe u mwema. Haleluya. Haleluya. Yu mwema. Ya ninakusifu na kutukuza, wewe ni Baba usiyeshindwa Baba. Oh Baba, oh Baba, Baba. Ya sifa zako zimejaa moyoni mwangu, mimi naimba Mungu, oh Mungu, oh Mungu, haleluya. Tunaimba, tunasifu jina lako limetukuka Mungu. Baba, yu mwema, yu mwema, yu mwema, oh yu mwema, oh yu mwema, oh yu mwema. Pokea, pokea sifa hizi zako Baba, tunakupa wastahili Baba.
Imba wema wa Bwana. Wema wa Bwana ni mkuu. Yeye ni wema. Baba Shene Bosolemo. Hallelujah. Wema. Hallelujah. Dunia yote inajua kwamba u mwema. Hallelujah. Hallelujah. Oh my God, oh my God. Tukiomba unajibu, maombi yetu wanapokea Baba, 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 oh Baba, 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 Yesu, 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 ni wewe, tuko mbele zako, ni wewe unasikia, unajibu maombi, unatuponya, unatubariki. Neema zako za ajabu, neema zako za ajabu maishani mwetu Baba. Oh Baba. Ah, ah, oh, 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 hallelujah, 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 hallelujah. Wimbo usio na mwisho wa Mwana-Kondoo tutaimba siku ile. Oh, hallelujah. Hallelujah. Maserafi, makerubi wanaimba haleluya. Wazee 24 wanaimba haleluya, haleluya, haleluya. Hata na sisi tunaimba haleluya, haleluya. Kanisa lako tunaimba, viumbe vyote vinaimba, vinasifu. Haleluya, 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 haleluya. Uwepo wako umetamalaki mahali hapa. Haleluya, haleluya. Simama kila moja, simama kila moja. Haleluya, haleluya. Punga mkono wako juu. Haleluya, haleluya, Unatuinua Baba, unatubariki. Upo mahali hapa, unasikia, unapokea ibada. Haleluya! Mioyo yetu mbele zako Bwana, tunaisalimisha mioyo yetu mbele zako Bwana. Kila mmoja salimisha moyo wako, nafsi yako mbele za Bwana. Haleluya! Wewe uponye nafsi zetu Bwana, wewe utupaye uzima Bwana, wewe utupaye amani ya kweli Bwana, wewe utupaye hali nzuri ya hewa. Tulikuomba umesikia, umetupa. Wewe ni Mungu mwaminifu, ni Mungu mwema. Nina sababu ya kulitukuza jina lako. Haleluya, Jehova. Sheketaparabosekeche. Wewe. Yesu. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tunahitaji hatua nyingine Bwana ya imani. Tunahitaji hatua nyingine Bwana ya neema. Tunahitaji msaada wako tena Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. Hebu paza sauti yako mbele za Bwana kwa maneno machache wakati huu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Wewe ni Mungu uliye mwema na mwaminifu. Umejaa neema na neema Jehova. Tunayo kila sababu ya kulitukuza jina lako majira haya. Tunayo kila sababu ya kuhimidi jina lako majira haya. Tunayo kila sababu ya kusema asante Mungu. Tunayo kila sababu ya kuhimidi Bwana kutukuza. Tunayo kila sababu ya kusema kwamba kwako Bwana tunapata vyote. Kwako Bwana tunapata neema. Kwako Bwana tunapata nguvu. Kwako Baba tunapata masamaha. Kwako Baba tunapata neema. Ili uheshimiwe, ili uheshimiwe, ili jina lako litukuzwe, ili uheshimiwe. Baba, una rehema elfu kwa maelfu, ili jina lako liheshimiwe, ili jina lako litukuzwe. Nasi tunalitukuza kwa ajili ya neema zako Bwana unazoachilia juu yetu usiku na mchana, kwa ajili ya neema zako Bwana ambazo unaachilia juu yetu Bwana wakati na majira yote, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukaachilie neema nyingi, Baba, ukaachilie neema nyingi Bwana juu ya nchi yetu ya Tanzania Bwana, juu ya mkoa wetu wa Arusha Bwana, juu ya wilaya yetu Bwana na kata yetu na kijiji chetu, katika jina la Yesu, juu ya kanisa lako Bwana Tanzania, juu ya kanisa lako ulimwenguni kote, juu ya kanisa lako Arusha, juu ya kanisa lako Bwana hapa, katika jina la Yesu. Baba, neema zako, Baba, neema zako zikawa nyingi Bwana, zikaachiliwe Bwana, neema zako Bwana zikafurike kwetu Bwana, maana umejaa neema, maana umejaa neema, ili jina lako litukuzwe, ili Bwana uheshimiwe, ili Bwana utukuzwe, katika jina la Yesu Kristo. Baba uliyeketi mahali pa juu, wewe Mungu ambaye unasema kwamba Bwana umeketi mahali pa juu pamoja na walionyenyekea na kupondeka, ili usifufue roho zao walionyenyekea. Baba, tunanyenyekea, utufufue tena, utuinue tena, utuishe tena, utuponye tena, utubariki tena, utujaze tena, utupe neema tena, utupe vipawa tena, utupe karama tena, ufungue macho yetu ya ndani, ufungue macho yetu ya ndani, ufungue mioyo yetu Bwana, ufungue nafsi zetu Bwana, uponye, uponye, uponye Bwana, ufungue fahamu yetu Bwana, ufungue akili zetu Bwana, utupe maarifa yako Bwana, utupe neema yako Bwana, utupe nguvu zako Bwana, utupe kibali chako Bwana, maana tukiwa na kibali chako Bwana, kila jambo tunalofanya litakuwa na matokeo, kila hatua Bwana itakuwa na ukurasa mpya, itakuwa na matokeo mapya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tumechoka Bwana kuwa watu wa kuchoka, watu wa kukata tamaa, watu wa kukwama, watu wa kurudi nyuma, watu wa kupungukiwa na vitu mbalimbali na neema mbalimbali. Tunakuja mbele zako, maana unasema kwamba wapa nguvu wazimiao, wapa uwezo wasiokuwa nao, katika jina la Yesu Kristo. Achia uwezo wako Bwana, tunahitaji Bwana uwezo wako, tunahitaji Bwana neema na rehema zako Bwana, tunahitaji uponyaji wako kweli Bwana. Wewe Mungu ambaye unaweza kuponya, unaweza kuponya jamii zetu, unaweza kuponya familia zetu, unaweza kuponya ndoa zetu, unaweza kuponya jamii yetu, unaweza kuponya watu wako Bwana, unaweza kuponya majirani zetu, unaweza kuponya jamaa zetu, unaweza kuponya ndugu zetu, unaweza kuponya taifa lako, unaweza Bwana kuponya, unaweza kuinua Bwana, unaweza kutupa nguvu tena, nguvu ya maombi tena, unaweza kutupa nguvu tena, nguvu ya kusonga mbele tena, unaweza kutufungulia ukurasa mpya tena.
Katika jina la Yesu, funga ukurasa mpya Bwana juu ya kila mmoja Bwana, juu ya kila mmoja Bwana, aliyekwama, aliyetoka, aliyefika mahali pa kurudi nyuma, aliyefika mahali pa kushindwa. Angalia Bwana, lako linasema kwamba wapa nguvu waliozimia, wapa nguvu waliozimia, wapa uwezo wasiokuwa nao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rapa papa rapa papa papa riko na raba raba saka yaba raba baba shana raba baba shana. Kila mmoja paza sauti yako mbele za Bwana. Ipo neema ya Mungu unapompazia Bwana sauti, ipo neema ya Mungu unapompazia sauti Bwana, kuna kibali kipya, kuna nguvu inaachiliwa, kuna neema mpya, kuna ukurasa mpya unafunguliwa juu ya maisha yako, unakuinuliwa tena, unakuponywa tena, unakuishwa tena, unakubarikiwa tena, kuna nguvu mpya. There's a masterclass in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu, tunapoliinua jina la Bwana, tunapoliinua jina la Bwana, maadui wanapigwa, maadui wanapigwa. Tunapoliinua jina la Bwana, tunapoliinua jina la Bwana, atawarudisha wengi, atawavuta wengi kwake, atawarudisha wengi. Tunapoliinua jina la Bwana, atajitwalia mateka Bwana mwenyewe katika ulimwengu wa roho, atajitwalia mateka Bwana mwenyewe. Tunapoliitia jina la Bwana, ushindi unapatikana. Ushindi unapatikana, kibali kinapatikana, neema inaonekana katika jina la Yesu. Tunapoliinua jina la Bwana, wakuu wa giza wanapigwa. Tunapoliinua jina la Bwana, majeshi ya ibilisi yanasambaratishwa katika jina la Yesu Kristo. Alimwambia Yehoshafati ya kwamba hamhitaji kupigana vita, mnahitaji kujipanga kulisifu na kuliinua jina la Bwana, mnahitaji kujipanga na kulitukuza jina la Bwana. Maadui wakapigana wenyewe, maadui wakapigana wenyewe, maadui wakajikwaa na kuanguka. Ikalabasaka, ukiliinua jina la Bwana, maadui wanapigana wenyewe, maadui wanajikwaa wanaanguka. Ukiliinua jina la Bwana, nguvu za giza zinashindwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Oh, imaitika Oyamashekeri Ramashanda Masana Ramashanda Masana Ramashanda Bakri Yesina Bashekeri Malimana Masana Shekeri Baba Oya Baba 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 Ya Baba Baba Baba. Oh my God, my Lord, you are to be praised. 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 You are my Lord, you are my God. Oh, Yabasada. Tukuze Bwana kwa moyo wako. Tukuze Bwana kwa moyo wako. Moyo wako ukutane na Bwana. Moyo wako ukutane na neema ya Mungu. Daudi anasema ni jambo jema kumtukuza Bwana. Ni jambo jema kumtukuza Bwana. Ni jambo jema kumtukuza Bwana. Haleluya. Ni jambo jema kuliinua jina la Bwana. Ni jambo jema, ni jambo jema.
I see you, Lord.
Anasema siku moja nyumbani mwa Bwana ni kama miaka elfu.
I see you, Lord King Jesus. I see you, King.
Ni muda wa thamani sana kwa mbele za Mungu. Ni muda wa thamani sana kwa mbele za Mungu. Ni muda wa thamani sana kulitia jina la Bwana. Ni mashendele masai. Kuna kutia nguvu, kuna kutia nguvu, kuna kutia nguvu. Kuna kuuishwa, kuna kuuishwa. Oh, ya Baba sana. Daudi akasema neno moja nilitaka Bwana. Hilo ndilo nitakalolitafuta siku zote za maisha yangu.
I see you, King Jesus.
Jesus.
I see you,
Hallelujah.
You are the living God.
Oh. Alpha, Omega, the Hallelujah.
Wewe ni Alfa na Omega, na kuabudu Bwana
Wastahili.
Wewe ni Alfa, ni Alfa na Omega, na kuabudu Bwana.
Wastahili.
Oh, wewe ni Alfa,
Wewe ni
Alfa
na Omega,
na Omega, na kuabudu Bwana
Bwana
wastahili
sifa.
Wewe ni mwanzo wa mwisho,
Wewe ni mwanzo tena mwisho, na
kuabudu
Bwana
wastahili, wastahili sifa.
wastahili
Wastahili sifa Bwana.
Wastahili.
Wewe ni Alfa na Omega. You are the Alpha and the Omega, my God. I praise you.
Wastahili.
Oh, oh, oh. Thank you, Lord. Lama ya nasi. Hallelujah. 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 Tena hallelujah. Kwa sauti kubwa hallelujah. Naomba tuone neno la Mungu katika kitabu kile cha Luka mlango wa 19. Luka mlango wa 19. Tulisema wiki hii kwamba tunaendelea na maombi, kongamano la maombi kabla wiki ijayo kwenda Manyira. Haleluya. Tangu tumeanza Jumanne tumemwona Bwana. Naomba nisome pale neno la Mungu. Nataka tuone kwamba kuna tofauti katika uwepo wa Bwana. Haleluya. Kuna tofauti katika uwepo wa Bwana, kwa maana ya kwamba katika uwepo wa Bwana mambo huenda tofauti. Hicho ndicho nataka tuweze kushare kidogo. Haleluya. Luka 19. Ni habari ambayo tunaielewa ya Habari ya yule mtu mfupi anaitwa Zakayo. Amen. Yesu alipopita, kwanza mstari wa kwanza, Yeriko, naye Yesu alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mtu mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote, wakasema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akasema, Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akawaambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahim. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Turudie wote mstari wa 10. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema ya kwamba kuna tofauti uweponi mwa Bwana. Katika uwepo wa Bwana kuna tofauti, mambo huenda tofauti. Haleluya. Ni vile ambavyo tumeona pia vile tumekuwepo uweponi mwa Bwana hapa katika wiki hii, katika wale ambao walifika, wengine leo hawapo, na shuhuda nyingi tumezipata mahali hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka nikamuuliza ile mama, nikamuuliza hivi, kama usingekuja ingekuwaje? Hivi kama usingekuja ingekuwaje? Kuna tofauti ambazo Mungu anazifanya. Katika uwepo wa Mungu kuna tofauti. Katika uwepo wa Mungu kila dakika na kila sekunde kuna tofauti. Katika uwepo wa Mungu kila siku kuna tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikazungumza nikasema pia kwamba jifunze kuweza kuchangamkia fursa. Kuna fursa ambazo zinatokea katika uwepo wa Mungu. Yaani Mungu anapokuwa akitenda kazi ni vyema ukatembea na hilo wingu. Haleluya. Tulipata ushuhuda mmoja wa kushangaza sana jana baada ya ile juzi. Juzi tulikuwa na maombi mfululizo sana ambayo yalikuwa na matokeo makubwa zaidi kwa namna ya tofauti. Nafikiri hata tukuweza kufikia kwenye eneo la mahubiri, hatukuweza kuhubiri, sikuweza kuhubiri juzi, lakini ilikuwa tu Roho Mtakatifu, maombi imeshika nafasi. Yule mama akashuhudia hapa jana kwa wale walikuwepo, anasema alipotoka hapa alienda akitembea akisikia sauti katika anga, kama vile kuna nini, kama vile kuna mkutano mkubwa ambao unarindima katika anga. Alisikia anga lina, yani kama kuna sifa, kama kuna mkutano mkubwa, kuna mvumo wa ajabu. Akafikiri basi labda kuna mkutano mahali. Akaendelea, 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 anafika maeneo ambayo sasa anajua hakuna redio, ni huko sasa kuelekea Manyere huko, lakini bado anasikia, anasema sasa mbona, maana wazo wengine anaambia labda ni maredio redio yaliyoko huko au kuna mkutano huko mahali fulani somewhere, lakini anashangaa ile sauti akaenda nayo mpaka akafika nyumbani. Haleluya. Bado anasikia zile kama nyimbo, kama sifa, kama uwepo fulani, kama neema fulani. Kumbe sasa lile wingu la uwepo wa Mungu lilitembea pamoja naye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vile nishuhudia nikasema pia kuna wengine ambao wakati mwingine tunafanya huduma, kuna mmoja alipokea Roho Mtakatifu, sio mmoja lakini baadhi ya watu. Sasa ile mmoja alikuwa kwamba akitembea njiani alikutana na mtu akisalimia mtu ananena kwa lugha, yaani basi watu wanasema mwehu kachanganyikiwa au namna gani? Yaani kuna tofauti ambayo Mungu aliifanya kwa siku hiyo, kwa wakati huo, kwa namna ya tofauti, kwa sababu kuna kitu kilikuwa kinatengenezwa ndani yake. Haleluya. Nikashuhudia nikisema mmoja alipokea akanena usiku kucha. Hebu fikiri, usiku kucha.
Ukiambiwa uongee tu masaa mangapi kwa nguvu namna hiyo unachoka. Lakini hebu angalia ile automatic ya Roho Mtakatifu kwamba kuna tofauti katika uwepo wa Mungu. Mambo yanaweza kwenda tofauti. Haleluya. Haleluya. Sasa wakati Mungu anafanya kitu ndani ya mtu, wakati kuna matengenezo yanafanyika ndani ya mtu, kuna vitu vinaweza kufanyika tofauti. Haleluya. Hapa tunamwona mtu huyu hapa Zakayo. Sasa tunaona tofauti ambayo inatokea hapa kwa mtu huyu. Kwa sababu uweponi mwa Yesu. Haleluya. Mahali popote uweponi, tukisema uweponi mwa Yesu, maana yake tunasemaje? Yaani maana yake Yesu yupo. Haleluya. Yesu yupo. Kwa hiyo uwepo wa Yesu, yaani kuwepo kwa Yesu kwamba yupo uweponi mwake. Haleluya. Na anasema walipo wawili watatu kwa jina la Bwana, naye yupo katikati. Kwa hiyo tunapomfanyia ibada, naye yupo katikati. Haleluya. Kwa hiyo tunasema kwamba uweponi mwake, lakini wakati mwingine watu wanaweza kufanya ibada na asiwepo, uwepo wake usiwepo. Hello? Yeah. Kwa hiyo ni jambo jema sana. Angalia kitu ambacho kilitokea wakati Daudi na Sauli. Sauli alikuwa anatafuta kumuua Daudi, si ndio eh? Sasa Sauli akapata taarifa, akapata habari kwamba Daudi yuko wapi? Yuko Datani, yuko na Sauli na Samueli nabii. Sasa akatuma watu waende wakamlete, akatuma makamanda wake wakamkamate nani? Daudi. Kumbe Daudi na Samueli wako uweponi mwa nani? Mwa Bwana, wanatabiri. Yule mtu aliyetumwa kwa sababu ulikuwepo uwepo wa Bwana, alipoingia katika ile uwepo, katika ile eneo, akakutana na hali nyingine tofauti. Pigia Bwana makofi. Alipofika tu pale naye akaanza kutabiri. Naye tungesema leo sasa kwa lugha sahihi, naye akaanza kunena, naye akaanza kunena. Sauli subiri majibu, akaona bado kuna hajarudi. Akasema huyu naye amejiunga huko eh. Okay. Atuma mwingine. Alipoenda mwingine naye amefika pale, naye akaanza kufanyaje? Katuma tena. Kaona sasa hapa wamenidhihaki, naenda kuwachinja wote. Naenda kuwachinja wote. Unajua Sauli, mfalme Sauli alikuwa mkorofi sana. Akaenda na kiburi na jeuri kwamba naenda kuwachinja wote, mimi ni mfalme, watanifanya nani atakaye? Hakuna hukumu, hakuna serikali nyingine ya kumhukumu, yeye ndiye mfalme, ndiye mkuu, yeye ndiye sauti ya mwisho. Lakini akasahau ya kwamba yupo ambaye ni sauti ya mwisho, muumba mbingu na nchi. Haleluya! Yeye anashushaga viburi. Alimshusha mtu anaitwa nani? Anaitwa Nebukadreza. Nani alikuwa mfalme kama Nebukadreza aliyetishia usalama wa dunia? Lakini akapigwa miaka 7 porini kuwa kama nyami na tumbili, sijui kama mnyama wa porini anayekula matunda, anayeruka kwenye miti. Akaota mpaka nini? Mpaka nywele kama nini? Kama mnyama, makucha kama mnyama. Porini hakuvaa nguo miaka 7. Miaka ngapi? 7. Lakini baada ya miaka 7 moyo wake ukafanyaje? Ukapondeka, kiburi ikaisha. Aliporudi kwa Mungu, alipotubu, Mungu akamrudisha tena, Mungu akamrudisha kwenye kiti chake cha enzi. Angalia Mungu alivyo ajabu sana. Hello? Yeye anasema yeye anapiga, yeye anaua, alafu ana uwezo wa kuisha. Amen. Sasa Sauli alipoenda, alipofika mahali pale, alipoingia kwenye ule uwepo, naye akaanza kulewalewa. Akaanza kulewalewa. Akaanza kulewalewa, akajikuta naye anaanza kutabiri. Lakini ya kwake ikawa advertise ya kwake ikawa kubwa zaidi, ikawa ya kushangaza. Yeye alivua nguo zote. Basi amekuja kwa ajili ya kuadhibu, kwa ajili ya kurarua, kwa ajili ya kupiga, akapigwa yeye. Akavua nguo zote. Akaanza kutabiri. Yaani kama leo akisema, jamani Yesu ni Bwana, Yesu wa watu hawa, Mungu anayeabudiwa hapa ni mkuu, ni mwema. Wakati alikuwa anafanyaje? Anampinga. Pigia Bwana makofi, haleluya. Usitishiwe na adui, kaa kwenye uwepo wa Mungu.
Tengeneza mazingira yako na wewe na Mungu vizuri, adui atafanya mateka. Haleluya. Sasa tunaona mpaka watu wakabaki wasema hivi jamani, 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 Sauli yule naye, jamani, leo naye Sauli naye ni mmoja wapo manabii. Lini Sauli kawa nabii? Lini Sauli yule mtu mbaya eh? Lini? Sasa tunajua mtu mwingine ambaye alikutana na uwepo wa Mungu anaitwa nani? Katika Matendo ya Mitume sura ya 9 anaitwa Sauli wa Tarso ambaye alikuja kuitwa Paulo, si ndio eh? Yeye akiwa katika njia ile akiendea Dameski kwa ajili ya kwenda kuwakamata watakatifu. Kwa ajili ya kwenda kuwakamata kuwatesa Wakristo wa kule Dameski na Antiokia huko. Nini kilichotokea? Akiwa njiani, akiwa na kikosi chake, alipigwa na nini? Na mwanga mkali ambao uliweza kupofusha hata macho yake. Akaanguka chini. Akasikia sauti inamwambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Akasema, ni nani wewe Bwana nayekuudhi? Nakuudhi kwa namna gani? Mimi ni Bwana, ni Kristo, ni Yesu unayeniudhi kanisa langu. Ingia mjini upate kuelezwa ya kupasa ya kutenda. Akawa siku tatu katika maombi ya kufunga na kuomba, ya kushurutishwa akiwa kipofu, anafunga na kuomba alafu kipofu. Akiwa kipofu anafunga na kufanyaje? Na kuomba. Nini kilichotokea siku ya tatu? Akaja mtu mmoja ameongozwa na roho anaitwa Anania. Aliongozwa na roho ya kwamba kuna mtu angali akiomba na sasa ni yuko kwenye maombi na sasa ni siku ya ngapi? Ni siku ya tatu. Nenda ukamwekee mikono naye atapata kuona. Haleluya. Ikageuka. Katika uwepo wa Bwana kuna tofauti. Akageuzwa, akawa mtu mwingine, akaanza kuhubiri injili ile ile aliyokuwa anaipinga, aliyokuwa kinyume naye. Piga makofi kwa Bwana. Sasa angalia kilichotokea katika uwepo wa Mungu kwa habari ya mtu huyu anaitwa Zakayo. Yesu alipoingia nyumbani mwake, tofauti ilitokea. Tofauti ilifanyaje? Ilitokea. Kabla Yesu hajafanya chochote, Zakayo akasema, Bwana, nawapa nusu ya mali yangu maskini. Katangaza tena akasema, jamani, na mtu mwingine yote ile, wale watu ambao niliwarusha, wale watu ambao niliwatapeli, wale watu ambao niliwanyang'anya mali zao, waje na warudishia mara nne. Unaona tofauti inayotokea katika uwepo wa Mungu? Mambo yanafanyaje? Mambo yanachange. Haleluya. Yaani wewe unahitaji kufikiri yatachange kwa namna gani? Unahitaji kuwepo katika uwepo. Unahitaji kutafuta uwepo wa Mungu. Zakayo alikuwa anatafuta apate kumjua, apate kumwona Yesu ni mtu wa namna gani. Maana alisikia habari zake. Alitaka tu amwone tu. Wangapi wanataka kumwona Yesu? Haleluya. Anataka tu amwone. Unajua, sikiliza nikwambie, siku yote Mungu anatazama haja ya moyo. Kwa hiyo haja ya moyo ya Zakayo ilikuwa dhahiri mbele za Mungu. Mungu aliona moyo wa mtu ambaye anamtafuta. Moyo wa mtu ambaye anafanyaje? Anamtafuta. Biblia inasema tafuteni Bwana maadamu anapatikana. Haleluya. Ndio maana nasema maandalizi ya moyo ni ya nani? Ni ya mwanadamu, lakini jawabu linatoka kwa nani? Kwa hiyo moyo wa mtu ambaye anamtafuta Mungu tena kwa bidii. Hebu angalia bidii ya namna hii. Sasa hebu fikiri jamani, jamani, jamani. Mtu tajiri alafu anapanda juu ya mti. Ha? Mtu tajiri na pesa zake. Wewe ukiona Biblia inamuita mtu tajiri, huyo mtu alikuwa tajiri eti. Halo?
Tajiri na pesa zake. Alafu tajiri tuna picha tu rahisi kabisa, ukiona mtu kitambi unasema tajiri, si ndio? Kwa hiyo basi tumtoe mfano, tuchore picha ya mtu tajiri na kitambi chake, alafu juu ya mti. Inakuwa viroja, eh? Ndio kama vichekesho. Lakini nini kimesababisha mtu tajiri na pesa zake kapanda juu ya mti? Nini? Ilikuwa ni bidii kubwa ya yeye kutafuta ufalme wa Mungu, kutafuta kumwona Yesu ni nani. Haleluya. Kwa hiyo haikuwa simple, haikuwa jambo rahisi, ilimgharimu. Na yeyote ambaye anachukua hatua ya kumtafuta Mungu kwa gharama, kwa bidii. Maana anasema ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, maana yake bidii. Nao wenye nguvu, wenye bidii watafanyaje? Watauteka. Haleluya. Mahali fulani anasema msipokee neema ya Mungu bure. Yaani msifanye kitu cha bure bure tu. Simple simple tu, ovyo ovyo. No. Lazima uonyeshe bidii, lazima uonyeshe uthamani kwamba hiki nimepokea ni kitu cha thamani ambacho lazima nikitunze. Haleluya. Yesu akamwambia leo, leo imenipasa kushinda nyumbani mwako, kwa sababu mwana wa Adamu amekuja kutafuta kilichopotea. Haleluya. Na leo aliyepotea amepatikana. Upatikane katika uwepo wa Mungu. Upatikane katika uwepo wa Mungu. Sikiliza nikwambie, kuna watu leo wamepotelea kanisani. Makanisa kuna watu waliopotea. Tunashangaza kidogo. Kuna watu waliopotea wako makanisani, lakini katika uwepo wa Mungu hawapo. Dangerous. Hello? Niliwapa mfano mmoja siku moja hapa ambao niliupata kwenye kitabu fulani kinaitwa Mifano Hai. Kuna mfano mmoja unaozungumza kuhusu kupotelea kanisani. Sasa akatoa mfano wa mtu ambaye alikuwa na mbuzi wake mzuri, ambaye alimpenda sana ule mbuzi. Kwa kila akienda yani grade nzuri kabisa, yani iko vizuri. Wale grade kabisa. Sasa kila akienda kwenye kulima, maana ni mkulima na mfugaji, anaenda na huyo mbuzi wake. Kwa hiyo anamfunga pale, alafu wakati akilima mbuzi anaendelea kula. Sasa watu wakamwambia, bwana niuzie bwana mbuzi wako. Akasema hapana, huyu no. Huyu simuuzi bwana. Niuzie bwana mbuzi wako bwana. Bei gani? Tutakupa hela nzuri, maana amenona vizuri. Ah, hapana. Sasa wale jamaa wakamtega siku moja. Si amezoea analima, anafunga pale kwenye vichaka. Wao wanafanyaje? Sasa wakajipanga siku hiyo, wakaja chini chini. Wakamtime wakati yuko busy na kulima, wakamkata kichwa pa. Tayari wameshatengeneza na mti. Wakachomeka kile kichwa pa kwenye mti. Alafu kikabaki kichwa cha mbuzi kwenye vichaka hivi, kinabaki kinamwangalia nani? Kinamwangalia mwenyewe. Akiangalia meza, ile mbuzi wangu leo ameshiba leo. Akicheki akaangalia, leo bwana ile majani pale, kulikuwa na majani sana pale. Sasa baadaye wakati sasa ameweka jembe begani ili aende akafungua mbuzi wake, auza mbuzi hayupo, kimebaki kichwa. Hello. Kwamba kuna watu ambao tayari walishaibiwa, lakini kimebaki kichwa wapi? Kwa mchungaji akiangalia hivi anaona hapo. Tukiangalia watu tukiangaliana anaona fulani yupo. Yupo. Lakini kumbe moyo wake kiroho yeye halisia hayupo. Alishaibiwa na yeye Ibilisi. Ameshachanganya kwenye mambo ya kidunia au ameshapoteza mwelekeo. Uweponi mwa Mungu hayupo. Muulize mwenzako, je, upo? Je, upo au umeibiwa? Upo au umepotelea? Angalia usije ukapotelea wapi? Kanisani. Kwa maana ya kwamba upo kanisani lakini haupo. Yaani katika uwepo Mungu haupo. Kuna tofauti katika uwepo wa Bwana. Haleluya.
Daudi ni mmoja wapo mtu mfano mzuri, lakini hebu turudi kwa Musa. Musa anasemaje? Anasema Bwana, Bwana, uwepo wako usipoenda nasi usitutoe mahali hapa. Hatutoki hapa, safari hatuendi. Tunajua madhara ya kutokutembea na uwepo wako. Tunajua madhara ya kwenda peke yetu. Sema katika uwepo wa Bwana kuna tofauti. Haleluya.
Amen.
Mtu mwingine anaitwa Ezra. Ezra alipochukua kikosi cha watu kutoka uhamishoni, sasa wanarudi katika nchi yao ya Israel baada ya kutekwa siku nyingi, kwa mateka siku nyingi. Anaambiwa ndio Bwana, Bwana Ezra, tukupe, mheshimiwa mfalme anamwambia tukupe na security kidogo na walinzi na nini, ili basi mwende mkamtumikie Mungu wenu mfike salama. Anasema hapana, Bwana Mungu wetu, Mungu wa Israeli ana desturi ya kuwalinda watu wake.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo tuko salama. Unajua wakati mtu anasikia uwepo wa Mungu anajifeel kwamba yuko salama.
Amina.
Amen. Kwamba anasikia pamejaa, iko vizuri, mambo yako hivi. Lakini walipoenda katika safari, walipofika penye mto Ahava, Biblia inasema kwamba akasikia huko pana mshale, taa nyekundu inaanza kufanyaje? Mafuta imeisha, mafuta imeisha, saa yote gari itazima. Indicator inafanyaje? Inawaka nyekundu kwamba saa yoyote chochote chaweza tokea. Unajua amani ya Mungu ndani iko taa ya Mungu ambayo inatoa signal ndani kwamba hapa sasa unahitaji ujipange, umeenda mbali sana, uwepo umeuacha mbali. Sawa sawa eh? Yaani umeenda mbali sana kiasi kwamba hata network sasa inaanza kufanyaje? Inaanza kukata, inaanza kukata. Sasa rudi kwenye mawasiliano, rudisha mawasiliano. Ezra akaamuru kustopisha safari. Kuna mambo usipoenda na Bwana, usipotembea na Mungu hayaendi. Utapata maumivu, utapata taabu. Waswahili wanasema kawia ufike. Halo, bora ukawia lakini ufike salama. Ezra akaweka kambi akasema stop. Hapa tupige kambi siku tatu, tumtafute Bwana, tutafute uwepo wa Mungu. Ule ujasiri tulioondoka nao umeisha. Saa yoyote tutauawa, saa yoyote tutavamiwa. Bwana yupo nasi tena. Wakapiga kambi, wakautafuta uwepo, ingia magotini, wakapiga maombi, wakapiga maombi. Haleluya. Tuliangalia jana, ilikuwa jana matokeo ya maombi, matokeo katika maombi, si ndio eh? Kapiga maombi, kupiga maombi, kuingia kwenye maombi, kuomba. Wow, wakasikia kujaa, nguvu zimejaa, ujasiri umejaa, uwepo wa Bwana umejaa. Bwana yupo sasa, neema yake ipo sasa. Sasa majeshi mbele kwa mbele, twende. Piga makofi kwa Bwana, haleluya. Ukisikia ujasiri wa Bwana juu ya jambo hilo, fanya kwa moyo wote, kwa nguvu zote, songa mbele. Lakini ukikosa ujasiri, ukiona taa nyekundu inawaka, rudi magotini, rudi uweponi, funga na kuomba, tafuta njia iliyonyooka, tafuta majibu, tafuta mwelekeo. Ufalme wa Mungu sio lele mama. Ufalme wa Mungu ni mapambano. Sema ufalme wa Mungu ni mapambano. Ufalme wa Mungu ni jeshi, jeshi, jeshi. Majeshi, majeshi ya Bwana yasonge wapi? Mbele. Haleluya. Katika uwepo wa Mungu kuna tofauti. Yesu akasimama akasema, leo wokovu umeingia nyumbani humu. Katika uwepo wa Bwana kuna wokovu wa kweli. Katika uwepo wa Bwana tunadumu tukiwa salama. Katika uwepo wa Bwana haki zinatendeka. Katika uwepo wa Mungu vifungo vya giza vinavunjika. Haleluya. Tulimwona jana yule mama alikuja na mtoto wake yule. Mama anamleta mtoto wake yule, mtoto yule. Kwa hiyo alikuwepo jana.
Mama anamleta mtoto wake, kumbe tatizo lililomsababisha mtoto wake kuwa katika hali ile, kumbe liko kwa mama mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Mama anafunguliwa, alafu mtoto anafunguliwa. Unaona kilichotokea eh? Haleluya! Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu alisikia kuna uwepo wa Mungu uko mahali fulani. Kuna uwepo wa Mungu, kuna Mungu anayetenda na anayefanya mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Vema, watu wakakimbilia kwenye uwepo wa Mungu, alafu wakaona mambo tofauti. Naomba usimame. Mambo sawa sawa. Sifa kabisa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini. Sawa sawa. Sawa sawa. Mambo. Tuimbe mafungu mawili matatu, nasikia ndani ya moyo wangu tuimbe namna hiyo, mambo sawa sawa. Unajua hatuwezi kila siku kwenda kwa system moja. Katika uwepo wa Mungu mambo tofauti. Haleluya. Haleluya. Wakati tukiimba wimbo huo utashangaa hata mambo ambayo hayajasawazika inaweza ikakaa sawa sawa. Mambo sawa sawa. Naomba Glory, kama una ujasiri, kama una feel good, Glory, kama una feel good njoo tuimbe. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa.
Mambo sawa sawa.
Oh,
Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa.
mambo sawa.
Mambo sawa sawa.
Mambo moto moto. Mambo moto moto. Yesu akiwa enzini. Mambo moto moto. Mambo moto moto. Mambo moto moto. Mambo moto moto.
Mambo moto moto.
Mambo moto moto.
Mambo moto moto.
Oh, moto moto.
Yesu akiwa enzini. Mambo moto moto. Mambo moto moto. Mambo moto moto.
Sitaogopa, sitaogopa. Yesu akiwa moyoni, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa,
Mambo sawa sawa.
sawa.
Mambo sawa sawa.
Oh, Yesu, Yesu,
Yesu akiwa enzini.
cheza, cheza.
Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa.
Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Yeah. Sijui ndani ya moyo wako unasikiaje mambo? Mambo yako sawa sawa au namna gani? Katika uwepo wa Mungu mambo tofauti. Iwe sawa kwako katika jina la Yesu. Iwe sawa kwako katika jina la Yesu. Mambo yawe sawa sawa katika jina la Yesu, kwa sababu Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo. Neema yake ipo, nguvu zake zipo. Pokea kibali na neema katika jina la Yesu. Bwana akupiganie, mambo yawe sawa sawa, upenye pasipopenyeka, upige pasipopigika, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Nasema tena haleluya! Nasema tena haleluya! Kwa sauti kubwa, haleluya! Weka mkono wako kwenye kifua chako. Weka mkono kwenye kifua chako. Baba, natamka uzima katika jina la Yesu. Nani anaumwa na kifua? Nyosha mkono wako juu, pokea uponyaji saa hii. Nani anaumwa na kifua? Nani anaumwa na kifua? Ndio hapo. Katika jina la Yesu. Weka tu mkono. Pokea uzima. Pokea uzima. Upone kuanzia sasa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wewe ambao mguu wako umekamatwa kwenye goti, upone katika jina la Yesu kuanzia sasa. Wewe ndani ya moyo wako ambao umekuwa ukisumbuka, una amani, pokea amani na uzima katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, naamini uwepo wako Bwana umeachiliwa na mambo ni sawa kuanzia sasa kwa kila mmoja anapoondoka mahali hapo. Bwana, mhifadhi, mtunze, na siku ya kesho tukashuhudia matendo yako makuu ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakuamini Baba, nakutukuza. Wote tuseme amen. Bwana wa Mungu, mbarikiwe, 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 mbarikiwe katika jina la Yesu. Muwe na neema kubwa na wakati mzuri, na Bwana Mungu akaendelea kuwajalia kila namna ya neema katika jina la Yesu.